Mwisho na big up kabisa Kingdom Muzika. Mungu anasikia hii hapa. Wewe nena tu bana, haijalishi unasema kivipi ama unanena kivipi. Sometime unaweza nena kupitia machozi pia na vitu kama hivyo. Ushajaribu kuongea na Mungu ukashindwa, utaanza aje sasa? Na utamaliza wapi na vitu kama hivyo bana. Wewe nena tu, Mungu anasikia bana. Na record ambayo amepitisha kabisa ASHTIV Mshaka Shake and Gang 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 kwenye Fiesta Afrika maisha na muziki saizi saa 5 dakika 40. Habari za asubuhi bana, 24 ndio tarehe yetu right now. Bado kama few hours kabisa tuingie kwenye Christmas. ASHTIV, before tuanze ma stories zingine zaidi, kwanza niseme asante kwa kusupport kipindi anytime any day, na pia kwenye gospel party ile, wewe ni moja kati ya wajasiri ambao walikuwa pale kuonyesha uzalendo na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Asante.
Ah, karibu.
Nice kabisa bana. ASHTIV, najua wewe ni mtu wa fashion sana yani. Of course hiyo ni sense ya kwanza ambayo lazima tuongelee before to bless a new record ambayo uko nayo right now town.
Yeah.
Kukufuatilia, wewe ni mtu ambaye unavaa sana. Wewe ni mtu ambaye unapenda kutoka ukiwa safi sana.
Nakwambia.
Unapiga hapa inaenda hapa inaenda hapa yani. Ni kitu ambayo iko how expensive is it na wage inakuumiza kichwa kiasi gani sana sana kwenye tasnia ambao wa vijana wa mind sana yani.
Yeah.
Venye kitu anaweka kwa mguu, kwa mwili na vitu kama hivyo.
So unajua ni hii story ni jinsi unavyojiweka yani. Unajua sasa kule mjini unakutana na watu tofauti tofauti, so you need to present yourself yani kwa mashabiki zako.
Okay.
Wakati wa kazi vaa kikazi, wakati wa sanaa pia unavaa kisanaa.
Okay.
So unahitaji kugharamika pia kwa njia nyingine.
Unahitaji kugharamika yani sana kama ASHTIV Mshaka kuongelea fashion na this year unaweza ukatupa estimation, umetumia estimation ya shilingi ngapi right now kwenye mavazi tu, kwenye kutoka kule kukaa fresh, kupiga pamba, vitu kama hivyo?
Yeah. Hapo kwa hela I'm sorry sitazungumzia kwa sababu pia mwenye deni labda pale nje ametega sikio. So nitasema labda nimevaa nguo ya 15,000 na labda niko na deni ya 20,000 somewhere, una get? So nisijibu hilo. Yeah.
Lakini unaweza ukapeana pia estimation yani, wewe sema kati ya hii na hii hapa yani. Kati ya shilingi 1 na shilingi 2 tunachezea hapo kati yani.
Hapana, hapana. Wacha nisiseme hiyo ndugu yangu. Yeah.
Lakini ni bei fulani amazing.
Ni bei fulani tu yani ya
Ni bei imenenepa venye nafaa.
kwa mpigo basi.
Aina noma kabisa bana.
Yeah.
Wasanii kuja na aspect zao za kifashion na kujiweka sawa ndo ina lead kwa aspect za branding na vitu kama hivyo bana.
Yeah.
Juzi kwenye launch ya Shaduf na pia kwenye ile gospel party ile umetokea kabisa pale na merchandise zako, umebrand kabisa. Shout out to Caesar kwa kuunganisha shughuli kama hizo. Umetokea na t-shirt za kwako, umepiga branding and stuff like that.
Yeah.
Ile ni direction ambayo unachukua size na ni direction ambayo ni ngumu kiasi gani kuchukua size. Sometime kuna wasanii ambao wanatengeneza merchandise kama hizo alafu wanaziuza, a lot of them.
Yeah.
Wewe kama ASHTIV Mshaka, mpango pengine zimekaaje kabisa town?
Kwanza kabisa mi napenda kwa mfano kuprint ma t-shirt za kwangu so that hata mashabiki ukiangalia ukinifuatilia kwenye mitandao utapata mashabiki zangu. Napenda wale ambao wanakuja karibu na mimi napenda kuwapa vitu namna hiyo yani.
Okay.
Yeah.
Inakuwa kama gift kwao na vitu kama hivyo.
Yeah, gift kama yeah.
I think this year imekuwa very good year kwako yani. Mbona nasema hivyo?
Yeah, yeah, yeah. Hizo ni mabaraka niko nazo kibao.
Baraka kibao.
Yeah.
Nimekuwa nikikuona social media zako unashare picha za then na saizi zile ma hebu nipe picha kidogo maisha yako ya zamani kidogo kifashion yani kwa kuvaa bado ilikuwa inakaaje?
Yeah, yeah, yeah. Kwa kuvaa.
Sababu mimi nakumbuka nikipiga picha mimi mwenyewe, si ni wale watu ambao wametembea mguu tupu ujue.
Nakwambia.
Kabisa kabisa hawezi delay. Mungu anasikia.
Nakwambia mimi Mungu amenitoa mbali sana kwa kwenye fashion yani. Kama unanifuatilia kweli, manzee mimi nilikuwa navaa mararuraru yani matambara yani kipindi kile mimi ni mdogo yani una get.
Okay.
So wakati mimi napata pesa kwanza, kitu cha kwanza mimi naangalia ni nguo kwanza.
Ni nguo yani.
Ndio niweke hicho kitu kingine mbele yani baada ya nguo. Cause nikiangalia picha zangu za kitambo utapata nilikuwa navaa labda nguo moja ama nguo mbili. So nafua hii, sasa ile natoa hii yani nimetoka katika yani familia tabaka la katikati, lakini hatukuwa tunathamini mavazi sana yani.
You know.
Yeah.
Yani ilikuwa toka uende tu. Toka uende rudi jioni.
Nakwambia.
Ukirudi kama bado unapumua fresh.
Ay, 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 ay. Lakini Mungu anasaidia.
I think kwenye ile aspect ya fashion of course, kuangalia social media za kwako right now, kuna moja kati ya picha ambazo uliweka pale.
Kitambo kidogo mlikuwa kama wasanii watatu yani. I think ilikuwa Smoke Wayne na bado ilikuwa Aluda. Around that time I think Smog ametoka kwenye video shoot ya Auto Delay December 9 ile.
Aluda, yeah.
Ni watu ambao pia wanavaa Smog piga nywele dye, Aluda mwenyewe anakuwa amechill kabisa, simple na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Wakati ile picha ulipiga nyeusi bado yani.
Yeah.
Picha zako nyingi kuna nyeusi hapa yani.
Okay, kwa rangi mi napenda nyeusi sana.
Uko comfortable kabisa na nyeusi.
Yeah, comfortable nikiwa nyeusi ya.
No.
Hata suti za kwangu niko na kadhaa nyeusi nyeusi.
Nyeusi nyeusi.
Yeah.
Haina noma kabisa. I think niko naweza kuwa na confidence ya kusema kwamba kwa kimuonekano wewe ni mmoja kati ya wasanii wa gospel ambao wanajua kuweka vitu sana.
Yeah.
Na hiyo Mungu anasaidia hapa yani.
Mungu anasaidia nakwambia.
Mungu amesikia. Sio mbaya kabisa bana. Young Ramtez, I see you. Ramtez the legend, super kid tuned in online all the way from County 015. Asante bana. Show iko top kabisa. Ashtiv Aluda Music, niko job mishe mishe za kufunga job bana. Saligina Investment Limited Company tuko tuned in kabisa bana. Aluda ndio hapa. Huyu ni mwanako kabisa kabisa.
Yeah. Aluda huyo ni ndugu yangu toka nitoke, yani nakwambia wacha hata kama hujaniuliza hilo swali, wacha nielezee sasa.
Kwa mvua na jua yani. Aha.
Umemtaja Aluda, mimi nilijuana na Aluda kipindi kile, yani nasumbukana, yani natoka asubuhi nikienda kule Menengai kutafuta kuinua ID.
Nipe habari mzee. Aha.
Nikisema kuinua ID unaelewa.
Yeah, lakini kuna mtu ambaye haelewi ni.
So kuinua ID inamaanisha mnaenda wengi, mnangoja muhindi anakuja, mnainua ID, ana select watu 10 na labda mko watu 30, nyinyi wengine 20 mnarudi.
Okay. Aha.
So kipindi kile mimi narudi kila siku karibu wiki tatu kama sipati chochote. So siku moja nikaenda studio, nikatoka tulikuwa naita kupiga, kuna sajili tunatumia wakati hujachukuliwa unasema umepigwa maji.
Okay. Okay.
Wakati nimepigwa maji mimi nikaenda studio Smart Link Records, nimetulia tulia, nikapata huko Aluda akiwa na jamaa fulani anaitwa Hope na Mwela.
Aha.
So tukaanza kupiga piga story, nikamwambia manze mimi nimepigwa maji hata sina hata fare, wakanichangia hapo pia ya kwenda home.
Aha.
So Aluda akaniambia, Steve, nishai kuona kwa studio kwa show fulani ilikuwa Bison Hotel Safi Tour Music.
Aha.
So tulikuwa tumeperform hapo hivi, akaniambia nishai kuona, naomba tufanye nawe kazi moja. Na alikuwa amesha record verse moja ya ngoma moja inaitwa No, kuna ngoma inaitwa Sitachoka.
Hapo ndo wanipenda ikatoka hapo. Sitachoka.
Maisha ni safari na tena ni bahari, baraka na zingoja kila siku sijaona, mbona Mola iwe hivi? So nikasema hiyo inaendana na maisha yangu mazee, nimesumbukana sana. Na Aluda hapo hivi akanishika mkono kama ndugu yangu, nikiwa na shida mimi nampigia, ananitumia pesa.
Aha.
Akanishikilia mpaka nikafika wakati kwenye saizi niko saizi sasa.
Ukafika kwenye levels ambazo uko saizi. Inabidi tuishi hivyo na watu kabisa.
Kwa hivyo Aluda mimi namshukuru sana, amekuwa baba yangu, amekuwa ndugu yangu kabisa wa damu, ni rafiki yangu wa kufa kuzikana, na nikiongea mabaya kwa Aluda hapo nahitaji nipate laana.
Aha. Yani
Maana Aluda amenishika sana. Na Mungu ameshikilia, muongeze pesa mingi yani.
Mungu akushikilie.
Aluda amenisaidia. Aluda penye huko kama unasikia, nakupenda sana.
Aha.
Yeah.
Aluda gang gang gang.
So ndo tukatoa ngoma moja inaitwa Sitachoka.
Sitachoka ikaja.
Tukaendelea hivyo hivyo tena tukakuja na Wanipenda.
Wanipenda. You know.
Yeah. So
Nice kabisa bana. Ashtiv yuko hapa Sense the Fashion tumemaliza, tunakuja na nyingine tena. Alafu baadaye tu bless a new record ambayo uko nayo saizi. Shout out to Jeremy kwa kufanikisha record kama hizi hapa. Niko na Tito Kito in the building pia baadaye 0708633455. Mastori kama unazileta through data alafu kila kitu kama kinaenda sawa. Zaidi unaweza ukaangalia Facebook page ya Hero Radio, utaona show iko live kabisa pande hizo, share kabisa na watu ambao wako town. Na pisha kabisa story kwenye 0708633455 tuziangalie kila kitu kama kiwe fresh venye nafaa. Tano hii hapa 48 24 ndio tarehe bana. Once amazing always amazing. Vice President Caleb Koyo bana. Wanyama wanasikiza saizi, wanadamu pia wanasikiza. That's true. Aluda record nyingine tena ambayo tunafaa kupiga saizi. Nax Vegas kabisa itapendeza yani.
yeah.
Nyingine tena ambayo una feel to press, you know, playlist ni yako right now.
Oh, ngoma nyingine. I think unaweza kuwa umepata hiyo ngoma ya ZD.
Inakuja hiyo kabisa. Nipe nyingine.
Okay, nyingine ni hiyo ya huyu jamaa ameimba na Tito huyo anaitwa nani?
Smogwen.
Kuna ngoma ni Neema, I think ni Neema ni yake.
Shusha. Shusha manema.
Ni Neema kwa rehema kitu kaa hicho.
Neema ya Smogwen. Shout out to Smogwen, yani sehemu mali yako tu saizi. Tupige neema. Shout out to One Man Beat Killer bana Mavo kwa neema bana. Tuko nao tunatumia kuongea right now kwenye maisha ya vijana tu. You know, tukiponda raha na kutwanga raha kama Saint Kevo ni neema tu bado bana.